Yaani kwa hiyo lengo ni kwamba wale watu wanaotoka katika nchi mbalimbali, mfano kama kutoka China, kutoka Burundi, kutoka Tanzania, kutoka Uganda, zile nchi mbalimbali wanapokutana katika hija, wanakutana katika sehemu moja.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo kuna malengo, kuna manufaa yanapatikana pale.
Naam, kuna manufaa yanayopatikana, kuna manufaa makubwa yanayopatikana, na ndio maana tulivyosema katika mada zilizopita, ingekuwa ni mambo ya kawaida tu, basi watu wangefanya hija katika sehemu mbalimbali kama vile tunavyofanya ibada zingine.
Naam. Mhm. Aha.
Tunaswali sehemu, tunaswali, tunajenga msikiti hapa Tanzania, unamkuta tuna misikiti mingi, lakini sisi hatufanyi hija katika misikiti yetu au nchini kwetu, tunaenda kule.
Naam. Naam. Aha.
Ni kwa nini? Kuna manufaa Mwenyezi Mungu ambaye anayategemea kwamba watu watayapata, na yale manufaa, ndugu yangu mtazamaji, ni kwamba manufaa yanayopatikana pale baada ya kuwa watu wamepata zile ibada na thawabu za kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatutoishia tu kwamba si tukazunguke tukafanya tawafu tukarushe mawe basi.
Aha. Sawa. Naam. Naam. Sahihi. Naam. Naam. Naam.
Hapana, tutamaliza pale, tutajadili mambo yetu, tutajadili kuhusiana na uchumi, tutajadili kwa nini nchi ya Tanzania watu watupandi kielimu sana, tutajadili kwa nini nchi ya Uganda labda wenyewe uchumi wamepanda, labda sisi tumeshuka.
La, la. Naam. Aha. Sahihi. Sahihi, sahihi.
Kwa nini? Sasa tutakutana na watu na nchi zilizoendelea, tutajadili mambo kama hayo.
Mm. Mhm.
Tutakapojadili, wenzetu utakuta wameendelea katika kilimo, wenzetu wameendelea katika kitu mbali, vitu mbalimbali, na sisi tutakuwa toba, na sisi kana kwamba tuko nyuma katika kila kitu.
Naam. La, la.
Hapana, tutakuwa na sisi kuna vitu ambavyo tumeendelea, tutawapa na wenyewe watatupa.
Aha.
Hizo ndo faida.
Kwa hiyo.